Naitwa Edson Kilatu. Mimi ni mmoja wa mawakili ambao wanawakilisha wabunge 19 wakiongozwa na Mheshimiwa Halima James Mdee kwenye kesi ambayo ipo kwenye Mahakama Kuu Masijala Kuu ya Dar es Salaam. Hii ni kesi nambari 36 ya mwaka 2022 ambayo ipo mbele ya Mheshimiwa Jaji Mkeha, ambapo leo kesi ilikuwa imepangwa kuendelea na dodoso, ambapo upande wa Chadema walipata nafasi ya kuweza kuhoji maswali mbalimbali kwa mleta maombi ambaye ni Mheshimiwa Cecilia Pareso, na akapata nafasi pia ya kujibu maswali mbalimbali, na baadaye walivyomaliza upande wetu pia tulipata nafasi ya kuweza kuhoji maswali kadhaa kwa ajili ya kupata ufafanuzi yale mambo ambayo tunaamini mahakama itakuwa ipate ufafanuzi zaidi. Lakini cha msingi ambacho shahidi ameendelea kusisitiza ni kwamba wao wanalalamikia kwamba misingi ya utoaji haki ilikiuka wakati wanafukuzwa kwenye Chadema kuanzia kwenye ngazi ya kamati kuu na baadaye kwenye baraza kuu, ya kwamba hawakupata nafasi ya kusikilizwa. Pamoja na kwamba waliomba hilo, hata walivyokata rufaa waliendelea kusisitiza hilo, lakini bado chama hakikuona haja ya kuwapa nafasi ya kusikilizwa. Kwa hiyo wakawafukuza bila kuzingatia misingi ambayo kimsingi ni takwa la katiba yao pia Chadema na ni takwa la katiba ya nchi. Hata sheria ya vyama vya siasa pia inahitaji waweze kuzingatia masuala hayo. Kwa hiyo baada ya kuwa tumemaliza hiyo, mahakama kesho imeelekeza kuendelea na mleta maombi namba 12 ambaye ni Mheshimiwa Jessica Kishoa, naye ataendelea kupata nafasi ya kufanya mahojiano kwa vile ambavyo mahakama imeelekeza siku ya leo. Asante.